Leo tuko hapa kuona au kushuhudia wananchi wetu wakipata utatuzi wa kero yao. Nichukue nafasi hii adhimu kushukuru uongozi wa hospitali, mganga mkuu, taasisi yetu ya The Hand Project toka Ujerumani kwa heshima hii kubwa mlionipa mimi pia kushirikiana na nyie katika kazi hii muhimu ya ugawaji wa mikono saidizi 100 kwa wanufaika wetu. Napenda kuwapongeza ninyi nyote kwa maandalizi mazuri na kufanya zoezi hili kufanyika kwa mafanikio. Ndugu wananchi wa Dodoma pamoja na mikoa ya jirani, manake nimekutana na wagonjwa hapa wametoka Tabora, nimekutana na wagonjwa hapa wametoka Arusha na mikoa mingine, wafanyakazi wa hospitali ya rufaa, wanufaika wa huduma hii ya viungo saidizi na wageni wote waalikwa. Mwaliko huu nisingeweza kuubeza hata kidogo, kwa sababu watu wanaohudumiwa ni wananchi wa mkoa wa Dodoma na mkoa wa Tanzania. Kwa hiyo kwangu ni fursa ya kuona jamii ambayo ilikuwa imepoteza matumaini na imekata tamaa ikirudisha matumaini yake. Amesema daktari hapa au mganga mkuu wa mkoa kuwa tunaenda kushuhudia wananchi waliokuwa wamepoteza tabasamu wakipata tabasamu baada ya kufikiri hawezi kuandika tena, leo anaambiwa utaweza kuandika. Alikuwa hawezi kujilisha chakula, leo anaambiwa utaweza kujilisha chakula. Lakini nimeshangaa zaidi kuwa hata asiye ambaye ni mjasiriamali anataka kufanya shughuli zake za welding, mkono huo unaweza kumsaidia kufanya shughuli zake za kujitegemea. Mkono huo unaweza kumsaidia mtu kuendesha bodaboda yake akarudi kwenye barabara. Hayo si mambo madogo, ni mambo makubwa. Sisi ambao tuna viungo vyote labda hatuwezi kupata ladha sana kukosa mkono ambao ulikuwa umeuzoea, sababu wawili watatu niliokuwa ninauliza hapa, wengi wao walizaliwa na mikono yote, lakini wameipoteza kwa njia mbalimbali zikiwemo ajali na matukio mengine. Sasa kama ndivyo ulishazoea ladha ya kuwa na mikono yote na ukaona inavyoshirikiana na kusaidiana, ghafla ukaukosa mmoja, ni adha kubwa. Lakini kwa kweli nilipoona jambo hili linalokuja kufanyika, nikasema pamoja na shughuli zangu nyingi, shughuli hii ni ya muhimu sana kwa sababu inaenda kuwarudishia watu tabasamu waliokuwa wamepoteza matumaini. Lakini pia nimekuja kuungana nanyi kwa ajili ya kuunga mkono kazi nzuri inayofanywa na serikali yetu, kazi nzuri inayofanywa na wadau wetu na watumishi wetu katika hospitali hii ya mkoa. Kwa mujibu wa taarifa nilizozipata kutoka kwa watumiaji wa huduma hii mnayotoa, taarifa ya utekelezaji inaonyesha kuwa wastani wa wagonjwa 50 kwa mwezi huwa wanatibiwa mahali hapa na uhitaji wa viungo na wana uhitaji wa viungo saidizi. Sasa hawa ni wengi, wengine wanahitaji mikono, wengine miguu, wastani wa wagonjwa 50 kila mwezi. Hivyo naelekeza uwezo wa wadau hawa uwezeshe pia wataalamu wetu wa ndani kujengewa uwezo ili waweze kutengeneza mikono saidizi pamoja na viungo saidizi vingine kutokana na uhitaji wa kutumia teknoloji hii ambayo ni rahisi na haraka. Nafikiri The Hand Project hili mnaweza mkatusaidia, manake kuja kila siku sasa na kundi limeongezeka. Hapa ninaambiwa hadi leo wamefika watu zaidi ya 100 na nyie mlilenga 80, lakini naona zaidi ya 100, na hawa ni wale waliopata taarifa. Lakini hapa tukisema tutangaze kwenye maredio na wapi, huenda watafika wengi sana kwa mara moja.